Hii ni safari ya kuelekea wilayani Tanganyika, umbali wa zaidi ya kilomita 25 kutoka katika manispaaa ya Mpanda mkoani Katavi. Lengo kuu la safari hii ni kufika katika shule ya msingi Ifukutwa kuangalia zoezi la utoaji wa chakula kwa wanafunzi. Wilaya ya Tanganyika ina jumla ya shule za msingi 81 na kati ya hizo shule 71 zinatoa huduma ya chakula kwa wanafunzi wawapo shuleni kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi hao kuwa wachangamshi na kuboresha ufanisi wakati wa ufundishwaji, hali inayoelezwa kuboresha mahudhurio hasa ya wanafunzi wa darasa la awali na la kwanza. Ukizingatia kuwa watoto hawa bado ni wadogo ambao wanahitaji kula kila baada ya masaa machache, kitendo cha kutoa chakula shuleni kimetoa hamasa kwa wanafunzi hawa kupata ari ya kuhudhuria masomo kila siku na kupunguza utoro. Mwalimu Gaston Kalova ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Ifukutwa. Amesema walizungumza na jamii inayowazunguka na kuwaeleza wazazi na walezi umuhimu wa utoaji wa chakula shuleni.
Kwa kweli, kwa ujumla shule yetu inatoa huduma ya chakula kwa watoto na tuna muda mrefu tu tangia mwaka jana, ila kutokana na changamoto ambayo tayari mavuno yanakuwa yameisha, kwa hiyo wazazi wanalazimika kutoa chakula kidogo kwa ajili ya watoto kupata uji. Kwa hiyo ndio maana leo umekuja kututembelea, umeona watoto wanapata uji muda wa saa 4. Kwa hiyo mikakati yetu ni kila mwaka watoto waweze kupata chakula shuleni, na mikakati ni kwamba wazazi inapofika kipindi cha mavuno, kila mzazi anachangia chakula kwa ajili ya watoto kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mikakati ni kila mzazi, lakini pia kwa kushirikiana na serikali ya kijiji wanahimizwa wazazi kwa ajili ya kutekeleza wajibu huo wa kutoa chakula kwa watoto. Kwa kweli huduma ya watoto ya chakula shuleni inasaidia sana. Kwanza watoto utoro unapungua. Utoro unapungua, lakini pia inatoa hamasa hata kwa watoto kuendelea kujifunza bila kuhisi njaa wala bila kuhisi chochote kile, kwa sababu wanajihisi wako nyumbani na wanakuwa tayari kwa ajili ya kumsikiliza mwalimu darasani. Kwa hiyo rai yangu kwa jamii, jamii sione mzigo mkubwa sana kuwahudumia watoto chakula shuleni, kwani kinawasaidia sana watoto kupata elimu iliyo bora na wanakuwa wasikivu darasani na kila kitu kinaenda vizuri, na walimu wanakuwa tayari kuwafundisha watoto kwa sababu watoto wanakuwa watulivu.
Jumla ya wanafunzi tulionao hapa shuleni ni 877 tulionao hapa shuleni. Kwa hiyo watoto wote 877 wanapata chakula shuleni. Kila mtoto anapopata chakula anaenda nyumbani, anaulizwa na mzazi, umepata chakula? Wanasema ndio. Wamepata chakula? Ndio. Kwa hiyo wazazi wanahamasika sana kutokana na chakula wanachokipata shuleni. Na hata hivyo hivyo imewapunguzia bajeti shuleni imewapunguzia bajeti wazazi nyumbani, kwa sababu watoto wanarudi nyumbani wameshashiba. Kwa hiyo chakula cha mchana nyumbani shuleni, nyumbani hawapati mpaka jioni. Hii imewasaidia sana wazazi bajeti nyumbani.
Bwana Gideon Bunto ni afisa elimu wa shule za awali na msingi wilaya ya Tanganyika. Amesisitiza wazazi umuhimu wa kuchangia chakula shuleni.
Kwa sasa hivi Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika ina jumla ya shule 81 ambazo shule zote hizi zina wanafunzi wa awali na darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Tuna kata 16, lakini pia tuna walimu 1078 wa shule za msingi. Shule za msingi mpaka sasa hivi ambazo zinatoa chakula shuleni ni shule 71, ijapokuwa shule ambazo zinatoa chakula angalau hata kwa kiwango cha uji ni shule 71 mpaka sasa hivi. Na hili kwa sasa hivi tumelisisitiza sana likiwa na mambo matatu. Swala la kwanza, lishe ni swala la msingi kwa mwanafunzi anapokuwa shuleni. Lakini pia swala la pili, lishe ni sehemu ya hamasa kwa mwanafunzi. Anapokuwa shuleni, mwanafunzi akipata chakula inamsababishia hata ajisikie ujifunzaji wake unakuwa na ufanisi. Mtoto asipopata chakula shuleni, hata ujifunzaji wake unakuwa ni wa mashaka. Hawezi akafundishwa Akazingatia kile anachojifunza hali ya kuwa ana njaa. Na kwa jiografia ya wanafunzi wengi wanaotoka mbali, imedhihirika kabisa kwamba walio wengi wanatoka nyumbani bila kula chochote asubuhi. Kwa hiyo kama mtoto hajala chochote asubuhi, akaja akakaa muda wote kuanzia muda wa saa 1:30 mpaka muda wa saa 9 akiwa hajala chochote, ni wazi kabisa kwamba swala hili linaweza likamuathiri katika afya yake. Lakini pia mtoto asipopata chakula shuleni inaweza ikamfanya akawa mtoro shuleni, na pia afya yake inaweza ikamsababishia hata maradhi ya kuugua vidonda vya tumbo. Kwa hiyo swala la chakula shuleni ni swala la msingi linalofanya wanafunzi wahudhurie shuleni.
Wakizungumzia zoezi hilo, wazazi wamesema kutokana na hali ngumu ya maisha kwa sasa, wameanza kuchangia upatikanaji wa uji, lakini wanatarajia baada ya mavuno wanafunzi wataanza kupata chakula.
Hatua iliyoanza, wazazi walezi tumeungana kwa pamoja na wazazi wenzetu kijijini, tujipange kuwalisha watoto wetu chakula cha asubuhi, uji, kwa sababu mchana wote watoto wanashinda wamelewalewa, baridi inakuwa nyingi, ila wakikologewa uji angalau mtoto anachangamka hata dakika 2. Kwa hiyo tuko pamoja na walimu na wazazi kushikamana kuwalisha watoto chakula cha asubuhi.
Chakula ni kitu muhimu, lakini pia tukaona kwamba hawa watoto wanaondoka nyumbani kwao wanakuja hapa shuleni wanakaa muda mrefu, kama hawajapata chochote inakuwa ni shida. Kama tunavyofahamu njaa sio kitu kizuri, lakini tukasema inawezekana ikawa ni sababu ya kufanya hawa watoto wakawa na mahudhurio mazuri shuleni. Lakini pia tukasema hii inaweza ikawajengea uwezo wa darasani pia kuwa na uelewa ulio mzuri. Hicho ndio tulichokuwa sisi kama wazazi.
Nipo hapa kwa ajili ya kupika chakula cha wanafunzi ili wasiwe wanatoroka kutoka hapa shuleni kufuatia vyakula kijijini huko. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili hiyo. Chakula hiki kinapatikana, wazazi tunachanga hela, tunanunua mahindi, tunasaga pamoja na sukari.
Bi Eva Fusi ni mwalimu wa afya katika shule hiyo. Anaeleza umuhimu wa watoto wa darasa la awali na la kwanza kupata chakula.
Chakula tunachotoa hapa shuleni ni uji. Kwa siku za nyuma tulikuwa tunatoa kande, lakini kwa kipindi hiki kigumu cha uchumi tumeamua tutoe kwanza uji ili kuweza kudhibiti utoro wa wanafunzi madarasani na pia kutoa hamasa kwa watoto ili waweze kuhudhuria darasani, yani ili waweze kuhudhuria masomo yao vizuri. Kwa hiyo kutoa huko chakula wanafunzi kumewasaidia mambo mengi. Kwanza wanakuwa wanapenda shule, pia utoro unapungua, na pia mwanafunzi anapenda kujifunza. Yaani anakaa muda mwingi shuleni bila kuhisi njaa na kuwaza nyumbani. Maana kwa kipindi kigumu wanafunzi wengi waenda nyumbani wanarudi bila kula. Kwa hiyo kwamba tukaona kwamba tukae na wazazi tuwashirikishe, tujadili ili waweze kuchangia chakula. Kwa hiyo na hivyo wanatoa kwa kila mzazi kila wiki anatoa 2500. Na hiyo 2500 inatuwezesha sisi kununua mahindi na sukari.
Wanafunzi hao pia walipoulizwa walisema wanafurahi kupata chakula. Kwa mujibu wa sera na mafunzo ya mwaka 2014 imetamka wazi kuwa utoaji wa huduma muhimu kama chakula bora, maji safi na upatikanaji wa huduma za afya kwa wanafunzi wawapo shuleni ni muhimu. Kufuatia hayo, Oktoba 29 mwaka 2021, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilizindua mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi wa elimu ya msingi unaowaelekeza wadau wa elimu nchini namna bora ya utoaji wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi. Zilpa Joseph, Katavi.